Nataka kujua miradi mingi tunajua kwamba ilikuwa imeanzishwa na viongozi ambao wametutangulia ikiwemo hayati John Pombe Magufuli. John Pombe Magufuli mradi huu aliuacha kwenye hali gani, na mama kazi yake aliyoifanya kwenye mradi huu ni kazi gani alio add nguvu zake yeye?
Wakati mpendo wetu Dr. Pombe John Magufuli anafariki, huu mradi ulikuwa 20% tu ya utekelezaji.
20%.
20 ya utekelezaji wake.
Okay.
Kwa sababu huu mradi ulikuwa kwenye taratibu ya usanifu na ujenzi.
Chora, michoro na nini?
Kuchora
2022.
2022.
Yeah.
Kwa hiyo ujenzi halisi tumeanza 2023.
Na tatu.
Kwa hiyo tunaweza kusema asilimia kubwa ya mradi huu umetekelezwa kwenye uongozi wa Dr.
Uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Samia Suluhu Hassan.
80% ya utekelezaji wa mradi huu ambao unahudumia watu zaidi ya 400,000, kata zaidi ya 9, kata kubwa za Mwanza, 80% ni nguvu au ni kwenye utawala wa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Ndio.
Sahihi. Mradi huu unahudumia watu 400,000 kama ulivyosema. Nataka kujua kitu kingine. Kwa sasa hivi watu wenye hizo kata 9 wana uhakika kiasi gani cha kupata maji ya kila siku? Au ndio vile vile kama maji yapo leo kesho hakuna?
Katika hizi kata nilizozisema, mwanzoni zilikuwa zinapata maji mara mbili tu kwa wiki. Kwa sababu ya chanzo tulichokuwa nacho kimoja katika jiji hili la Mwanza kilikuwa kimezidiwa, chanzo cha Kapiri Point.
Okay. Kapiri Point ya.
Kwa hiyo sasa tu baada ya kuanzisha chanzo hiki, sasa hivi maeneo mengi sasa niliyoyataja hiyo, kama kila kitu kiko sawa, wanapata maji siku zote 7 kwa wiki,
Masaa 24.
Masaa 24. Lakini sasa kukiwa na changamoto, kwa mfano labda pampu imeleta shida, bomba limeleta shida, au labda kuna tatizo dharura yoyote imetokeza, hapo inaweza ikatokea kwamba watu wanaweza wakakosa maji kwa siku moja.
Yeah. Dharura tunasema.
Lakini baada ya hapo hali ikirudia katika hali ya kawaida na operation zikiwa katika hali ya kawaida katika kata hizi, watu wanapata maji masaa 24.
Masaa 24. Aya, kwa kama tuko pamoja na kiongozi kwa maelezo yake. Mradi wa maji, jina au mradi unaitwaje?
Ni mradi wa maji wa chanzo cha maji Butimba.
Chanzo cha maji Butimba. 80% utekelezaji wake umefanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan, na mradi huu unahudumia 400,000. Na baada ya kuanzishwa kwa mradi huu wa wananchi hao 400,000 ambao wako kwenye kata 9 ambazo ziko hapa Mwanza na zingine ziko Magu, wanapata maji kwa masaa 24. Na kama ikitokea itilafu ambayo inatakiwa ukarabati, hiyo siku moja. Baada ya hapo ni 24 hours watu wanatakiwa wapate maji kwa maelezo ya mtaalamu. Tukiwa hapa Mwanza, chanzo cha maji Butimba, kwenye mradi mkubwa wa maji unaohudumia kata zaidi ya 8, kata 9 tuseme za hapa Mwanza pamoja na Magu. Mradi huu unahudumia watu 400,000 na zaidi kwa hapa Mwanza. Niko na wataalam na wao kwa pamoja wanasema mama hana nini?
Mama hana deni.
Hana deni hapa. Haya, hao ni wataalam.